Miji ambayo haijashikiliwa
Sawa.
na Urusi ndani ya taifa la Ukraine,
Sawa sawa.
si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Kuna Kiev yenyewe
Ndio mji mkuu.
ambao ndio mji mkuu huo.
Sawa.
Kiev haijashikiliwa na Urusi.
Na Urusi
Kuna Kharkiv.
Hakivu
Kharkiv
hajashikiliwa yote hiyo.
hiyo asilimia karibia 99 hiyo iko upande wa Ukraine, wameshachukua hiyo.
Sawa. Sawa.
Isipokuwa baadhi ya maeneo ndo kuna nini, ndo kuna vurugu kidogo.
Sawa.
Kuna mji wa Lviv.
Lviv.
Lviv na yenyewe pia
Sawa.
bado haijashikiliwa na Urusi.
Sawa.
Kuna Donetsk, Donbass kwa ujumla yote asilimia karibia 30 ya Donbass
Sawa. Sawa.
hiyo bado haijashikiliwa na Urusi, iko chini ya Ukraine, bado na mapambano yanaendelea.
Sawa.
Kuna mji wa ukiachana na Lviv, kuna Severodonetsk.
Severodonetsk.
Huo pia ni mji
Sawa.
ambao bado pia haujashikiliwa na Urusi.
Sawa.
Kuna mji unaitwa, unaona Zaporizhia hiyo.
Zaporizhia.
Zaporizhia, unasema Zaporizhia imeshikiliwa na Ukraine, haijashikiliwa na Urusi.
Imeshikia Urusi imechukua baadhi ya kipande.
Baadhi ya upande iko chini ya Urusi, baadhi ya upande iko chini ya
Ukraine.
Ukraine.
Sawa.
Kuna mji unaitwa Anatoli Kutevi,
Sawa.
wenyewe pia huo bado hujashikiliwa na nani?
Na Urusi.
Na Urusi. Kuna Yampolovika,
Sawa.
bado mji hujashikiliwa na Urusi.
Sawa.
Kuna unaitwa Volotomvi, ni miji ya watu ila majina haya kidogo
Sawa.
pia haujashikiliwa na Urusi.
Ndio.
Kwa ufupi ni kwamba miji zaidi ya 16
Sawa.
hiyo bado haijashikiliwa na Urusi.
Ndio.
Lakini lengo kubwa na hisi la Urusi sio kuchukua hiyo miji, ila miji hiyo yote imeshashambuliwa na Urusi.
Ndio.
Yaani miji hiyo yote imepigwa, imepigwa, imepigwa kote huko, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna barabara, kote huko hadi ni tete.
Sawa. Na mpaka tunapozungumzia hapa, Urusi alipopashikilia na Ukraine alipopabakiza, papi penye thamani zaidi?
Kwenye thamani kubwa ni sehemu ya Donbass yote.
Sawa.
Donbass na sehemu kubwa sana.
Sawa.
Yaani kwamba asilimia utajiri wa Donbass
Sawa.
ni kama una utajiri wa trilioni 28 dola za Kimarekani.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo sehemu ambayo utajiri mkubwa ni hii sehemu ambayo Urusi kaishikilia.
Ni safi kabisa.
Urusi ameshika kwenye steak,
Aha, ndio nachokifikiria.
ameshika kwenye nyama, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba hata sehemu ambayo sasa hivi imepigwa hii sehemu ambayo sasa hivi kwa sababu unajua sehemu ya Kherson yote, Kherson ni bandari.
Sawa.
Kherson yote ile, hiyo sehemu ya Kherson yote hiyo,
Na mapambano ndio yapo kwa sasa.
kuna bandari huku, kuna Odessa huku ipo ni bandari.
Odessa hiyo imezuiliwa tangia juzi walivyopiga nani ile manuali ya chakula ya Urusi.
Na asilimia 70 ya bidhaa zote za Ukraine, asilimia 70 ya nafaka za Ukraine, madini, kila kitu kinapitia bandari ya huko Kherson huko.
Sawa. Sawa.
Na ndio
Sasa Kherson imeshikiliwa na nani?
maana inashikiliwa na Urusi sehemu kubwa.
Sawa.
Na ndio maana bila Kherson, bila Odessa, bila Crimea,
Sawa. Sawa. Sawa.
bila kumiliki maji ambayo ni bahari nyeusi,
Sawa.
Ukraine sio kitu, Ukraine sio chochote.
Ndio,
Sio, umenielewa?
nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo kiangalia ni wazi kwamba hata hivi ninavyoongea na wewe manake Zaporizhzhia kule hamna umeme.
Sawa.
Dnipro hamna umeme.
Sawa.
Kuleba huko hamna umeme kote huko.
Wamepeleka nani mashine 14, jenereta 14 wa Jerumani jana.
Hizo hazitasaidia sana. Na asubuhi ya leo Zaporizhzhia imeshambuliwa vibaya mno.
Sawa. Safi kabisa Zaporizhzhia.
Asubuhi ya leo Kivu imeshambuliwa vibaya mno.
Ndio mji mkuu.
Kivu imeshambuliwa vibaya mno.
Sawa.
Na asubuhi ya leo Pavlograd ni mji pia huo umepigwa vibaya mno.
Sawa. Ndio walikopiga gara la silaha huko. Huo mji ndio ulikuwa umenishinda kutaja jina. Huko amepiga gara la silaha za kutosha huko.
Umepigwa vibaya. Dnipro imepigwa na wameshambulia vituo vya umeme na hiyo huo mji mwingine mdogo huo umepigwa, na ndani ya Kiev hakuna umeme kule.
Sawa. Sawa. Hii ni asubuhi wametahadharisha wananchi wa Ukraini wakaingia kwenye maandaki na majumbani, vingora vya angani, kwamba kisanga kitakachofuata baadaye, kwamba kipigo cha leo ni kidogo, kisanga kinachokuja sasa hivi kitakuwa kizito zaidi kuzidi hata cha tarehe 10.
Yaani hivi ninavyoongea kuna mji unaitwa Kremenchug umepigwa na vituo vya umeme vimepigwa.
Alafu sawa.
Hivi ninavyoongea ni kwamba hamna umeme kote Ukraine.
Sawa.
Na hivi ninavyoongea miundo mbinu ndani ya mji wa Kiev umepigwa vibaya mno.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna kituo cha mafuta ama kituo cha gesi ama kituo cha kuzalisha umeme ambacho kimebaki salama hivi ninavyoongea.
Sawa. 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 Sawa.
Hivi ninavyoongea na wewe hapa tarehe 31 leo ni kipigo juu ya kipigo.
Ndio. Sawa. Aha. Umesikia wamemuita, kuna nani meli ya 40 zilikuwa zinakaguliwa Uturuki,
Ndio.
wakamuita amekataa.
Unamwita nani?
Mrusi si alikuwa anakagua na yeye huko huko meli za vyakula.
Ndio.
Sasa wamemuita akasema sishiriki tena.
Amegoma tangu juzi baada ya Ukraine.
Alafu amesema swala la kutumia bandari tena hilo halipo. Alafu kitu kingine kilichosababisha nitafute usiku nimepata, unajua humu kuna habari mpaka zinasikitisha, vyanzo vya habari vinakuwa vingi mno.
Ndio.
Unajua kuna habari za watu wanaotoa ukweli sasa hivi, sijui BBC sijui nini sijui nini.
Ndio.
Tumekuja kugundua kitu kimoja, kumbe watu sasa hivi wana habari nyingi mno, watu ambao hawapendi magharibi, wanaosema ukweli, wanaofuatilia kama ninyi mpo wengi, lakini waliopo wa Tanzania wengi wanaogopa.
Ndio. Ndio. Okay.
Unaona, wanaogopa. Kuna TV moja sijui ni TV gani na sipendi, sitaki kuisikia. Kuna kijana fulani anajiita sijui Hadamu Hussein sijui nani huyo, anapendelea magharibi sana,
Ndio.
sijui watamuua akisema ukweli.
Sio hivyo. Shida ni kwamba ni shida unafikia hata huyo naye ajui tu, kwa sababu yeye
Taarifa anazitoa pale Ujerumani. Mimi nimempigia simu, unajua mimi nimempigia simu, nisikudanganye.
anatoa taarifa za Chibele.
Nimemwambia usipende kuwa unatutolea taarifa ambazo zimeishatolewa na Ujerumani na BBC na CNN. Sasa hizo zinakuwa sio taarifa, tunakuwa tumeshazisikia. Bora kituo chako ukifunge.
Sasa yeye anachukua taarifa BBC. BBC sio magharibi wale manyang'au wakubwa.
Sasa umesikia Obama jana alipoenda kuomba kura, sijui ni jimbo gani walivyomzomea na watu wakalia wakasema hatukitaki chama chako kiondoke madarakani
Kuna uchaguzi unafanyika tarehe 8
tarehe 8.
mwezi wa 11,
Sawa.
uchaguzi wa wawakilishi wa bunge la Marekani ama Congress. Sasa kipindi hiki wanahitaji sana ushindi,
Sawa. Sawa.
maana wakishindwa tu Democrats wakishindwa tu kuwa na wabunge wengi, wawakilishi wengi bungeni, habari yao imeisha.
Sawa. Lakini wewe unavyoona, unajua hao wazungu kweli, tukae tuangalie, tutumie akili. Ndio maana kumbe Trump anamwekea vikwazo
Hawataki nani?
agombee.
Hawataki agombee, wanajua ni mtu ambaye ni radical na Umoja wa Ulaya kuisha habari yao. Akiingia Trump, NATO kuisha habari yake, akiingia Trump, Umoja wa Ulaya kuisha habari yake, akiingia Trump, yani wataisoma namba huko Ulaya.
Halafu kuna sawa. Halafu kuna nchi fulani rais amejiuzuru, sijui ni nchi gani, wamemshinikiza raia akajiuzuru, akakimbia akasema nimejiuzuru kabisa na nchini katoka kabisa. Lakini wananchi, mapolisi walikuwepo, wakasema sisi hatugombani na mtu,
Ndio.
nchi hata ikishikiliwa na jeshi au polisi au na nani au wapinzani, lakini swali la kwanza ni kujenga mahusiano na Urusi.
Ndio.
Yaani kabla mjaongea kitu chochote kile, atakaye kwenda kujenga mahusiano na Urusi, tukapate vyakula, tukapate mafuta, tukapate gesi, tukapate kila kitu.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi kuendesha maisha bila Urusi. Vitu vimepanda kwa sababu ya Urusi. Halafu ni raia sijui ni nchi gani,
Kwa sasa hivi kuna maandamano Moldova.
na nadhani itakuwa ni hiyo.
Kuna maandamano Moldova.
Rais ndo amekimbia.
Kuna maandamano katika baadhi ya mji wa Ujerumani.
Sawa
Kuna maandamano Serbia.
sawa
Maandamano bado Ufaransa yapo.
sawa.
Na maandamano katika baadhi ya miji ya Ukraine wenyewe kule. Lakini sasa ni Moldova ndio maandamano makubwa sana kwa sasa kwa hizi siku mbili tatu Moldova.
Sawa
Kikubwa zaidi ni mfumuko wa bei. Kuna maandamano pia Italy.
sawa.
Kikubwa zaidi ni mfumuko wa bei na gharama za maisha zimekuwa kubwa,
Na Marekani pia.
na Marekani pia. Lakini pia kingine ni kwamba taratibu sana kila mtu itabidi aende akale alikopeleka mboga.
Sawa.
Taratibu sana kila mtu inabidi aende akale alikopeleka mboga.
Mboga.
Namaanisha kwamba taratibu sana baadhi ya mataifa ya Ulaya yataanza kuacha kujihusisha na mgogoro wa Ukraine kwa sababu mgogoro huu hauwasaidii.
Hawasaidii kitu. Amebaki mmoja, wamebaki wawili kama watatu wenye VRA.
Hauwasaidii kwa sababu unawatengenezea matatizo zaidi na Urusi.
Sawa.
Lakini pia jambo lingine ni kwamba Ujerumani amelalamika ya kwamba wakimbizi wa Ukraine wamekuwa wengi nchini Ujerumani, anashindwa kuwahifadhi.
Sawa.
Kwa hiyo ameomba msaada.
Anaomba msaada na ya kwamba alikuwa anatoa msaada, na juzi jana katoa misaada ya majenereta 14.
Anaomba msaada.
Anatoa misaada.
Anaomba msaada asaidiwe.
Wamsaidia asaidiwe na nani? Finland umewasikia? Finland wamesema watakapokuwa wamekubaliwa kuingia NATO kwenye mipaka yao na Urusi watasimika nuclear. Mwisho akasema au mimi sitaki kuongea nao sana, ngoja nimalize mzozo. Kuna baadhi ya zile nchi zilizokuwa zinagombana, sijui ni nchi gani zile, maana na Azerbaijan kwa sababu leo ana waziri mkuu wa Armenia na rais.
Armenia
Nadhani anataka wapatanishe, akasema nikishamaliza hawa wanisumbui.
Ndio.
Akasema hawa wanisumbui, mkuu wa majeshi wewe panga kwanza vikosi, kapeleke jeshi kwanza. Nasikia amepeleka 20,000
Ndio.
hapo.